Oh, how are you ni? If kama uli unsubscribe kwa YouTube channel yangu, nadhani hasira sahii imeisha, na hasira kama hizo ni vitu ambavyo zinakuja time ambayo hujatarajia. Kindly go back there, bonyeza tu hapo hapo wa subscribe tena, na tusonge tukienda tukifanya analysis na tukiombea DCF Fred na tukifikiria venye tunaenda Zanzibar, wanaenda Zanzibar, na tukifikiria venye wanatolewa, anafaa tolewe dhabihu. Hatutapinga hiyo mambo ya dhabihu, na Fred lazima kuwe sawa, lazima hiyo ni compulsory in Jesus name, lazima. Last but not least, pesa pale ililetwa na Bravo mchawi man, na pesa yenyewe ilikuwa ya uchawi, na sometimes nakanga chini najiuliza, hii studio ya Sina Dave Elvis, unajua wewe Tycoon hajasuffer penye umesuffer. First, Tycoon need to be fired from this YouTube studio because anasababisha mambo mengi. Atileta nivute moja, leta niongeze nyingine. It's really hurting me. Elvis amekanyagwa, anakanyaga mwaka gari ya Elvis, familia nasikia inaitwa familia, amekanyaga, amekanyaga kukanyaga. Mimi nakaa chini narumia hao vijana, sikudanganyi. Nakaa chini, kwani hizi mosquito inataka kuniua? Nakaa chini nawarumia hao vijana sana. Kwanza, kwani hii ofisi ndugu zanguni yawa, si mtu hapa yawa tu, simuame tu, ameni tu, ameni tu ndugu zanguni, ama na kama mtake kuhama hiyo studio, mnafaa utoke by saa 10 kama uko la, kama siku ambayo manake sasa huyu jamaa amechukua advantage kubwa sana, kwa sababu Fred is nowhere to be seen. Fred is sick, can't do anything. Imagine unaweza pata hata wazazi wa Fred ajui Fred ni mgonjwa. Unaweza pata. Imagine Fred alikuwa anaangaliliwa nyumbani. Sasa hii studio, kwani nyinyi mmependa kusuffer aje? Si toka tu kwa hii studio. Enda tu kwenu. Enda nyumbani mwambe mmerent. Vile vile Sina Dave pia anaendanga kwake kupumzika. Nyinyi pia endeni ndugu zangu, ni endeni. Endeni. Ikifika usiku endeni mpumzike. Hii mambo ya kusuffer kila siku bwana, mimi nakuona ni huruma sana. Studio mtaki kuhama. Studio mtaki kuhama. Mtaki kuhama. Kutoka kwa studio mwende lale kwa nyumba zenu imeshindikana. Sasa mimi itakuwa aje? Tutasaidiana nyinyi, tutasaidiana aje? Pesa ililetewa pesa ya uchawi. And I don't know why they need Charles. Charles wanatakia nini Charles? If I may ask you, Charles wanatakia nini Charles? Wanatakia nini Charles? Charles. Hawa watu wanatakia nini Charles? Mnasema mambo ya Charles. Na Charles ako pamoja na huyu, sasa anajifanya tu atumpigie. Anasema mpigie na yeye mwenyewe kuna namba ya Charles. Kwani huyu jamaa ama Charles amechange namba? By the way, unaweza pata Charles amechange namba. Na I will still believe you. Kama natafuta Charles na kuna namba ya Charles, is there any possibility ya kwamba Charles amechange number? By the way, unaweza pata Charles ameepa hapo kabisa akaenda.
I'm very sure unaweza kuta. Unaweza kuta Charles ametoroka kabisa. I will surely not believe that till tuite Jared on set pia. Lakini mimi swali yangu ni Tycoon and Elvis. Si wacha kulala kwa hii studio. Hii studio ni iko na maajabu. Hii studio hapa ndio Champion alichukuliwa. Hii studio moja. Hii studio moja ndio Baba Kafue alichukuliwa. Hii studio moja Jared alichukuliwa tu hapo hapo. Hii studio moja Osiesa akakuja akafunguliwa hapo. Hii studio moja ndio Obanda atometoka akaenda akasutiwa. Hii studio moja ndio aliwekewa Dave Mbom Muruti. Hii studio moja ndio Bravo alikuja akaiba pesa. Hii studio moja ndio Chorea alikuja akachukua vitu za nyumba, vitu za nini zote. Hii studio moja ilifundisha Bravo, ilifundisha Champe wizi na ugaidi. Hii studio moja ilifundisha Elvis gaidi hadi wakaenda. Hii studio moja Champe akachukulia mara ya pili. Hii studio moja Elvis na Tycoon alipigwa mara ya kwanza. Hii studio moja leo tena. Hii studio moja ndio caretaker ako involved kwa cases ambayo anapata Dave. Studio. Sumuame. Kama mwezi yama, siende mlale tu mahali ingine yani. Yaani mimi ukifinywa hivyo bro, unafinywa makende hivyo. Bro, bado unasema wewe ni binadamu. Unafinywa hivyo na nguvu. Unajua huyu jamaa sasa hana bunduki. Kwani huyu jamaa hii nguvu, shetani gani yako nayo na anatafuta nini kwa Sinadeni? Ni nini anatafuta ambaye atajaipata kwa hii dunia? Huyu jamaa anatafuta nini? Kama atataka Charles, enda kutafuta Charles. Elvis, wewe ni mtume. Wewe ni mtume, unasema wewe ni mtume ndugu yangu. Wakati huyu jamaa anapata hiyo nguvu, si bado Mungu, roho ya Mungu akuje tu kwako, pup, naanze kuongeleza hapo hadi watu watetemeke, wacharazi makofi, natoke mbio na sirudi tena. Sikwe tu hivyo. Kama wewe ni mtume ndugu yangu. Wewe ni mtume ndugu yangu. So geuke tu, kwe tu ile kanzu unavaanga. Ukuje tu mcharazi mtu makofi, charazi sana hadi kisu baki ikae hadi watoke mbio ndugu yangu. Sifanya tu hivyo. Ah, no.